Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, nitafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu.
Hii kumbe maiti anayo huyu. Ah, yaani mimi nachanganyikiwa kule, alafu anaelekea huku huku kwa mzee Kabwele. Kinyulinyuli, nitajua nini cha kufanya.
Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, nitafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. NIMEKARIBIA, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, nitafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Yeah. Ah. Yeah. Ah. NIMEKARIBIA.
Aliondoka na machozi machoni.
Halo?
Halo, mbona ufiki?
NIMEKARIBIA. Je, ubani mashtaka umeandaa?
Ubani mashtaka nimeandaa kama ulivyonielekeza.
Albati?
Albati nilikuwa nimeikosa leo, nimeenda duka la bondeni nimeshaipata nayo.
Sawa. NIMEKARIBIA.
NIMEKARIBIA.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Heri.
Heri kaka.
Mbona dawa yako hujaifuata?
Hivi ndo nilikuwa nakuja.
Aha. Muda huu umechelewa. Sasa mimi naelekea hivi na kazi naenda kuifanya. Usiku njoo nyumbani uje kuchukua dawa yako.
Haina shida kaka. Wewe si unaelekea hivi sasa hivi? Na mimi huko haina haja ya kwenda sasa.
Sawa.
Ya jioni nitakuja. Naweza tukaongozana wote hivi kwa niache mimi niende zangu nyumbani.
Sawa. Tunaweza tukaongozana.
Ah, twende.
Aliondoka na machozi machoni, akiwa na mzigo wa mapenzi. Njia ndefu mbele yake, lakini moyo haukukubali kurudi.
NIMEKARIBIA,
Nimekaribia, lakini bado kuna giza mbele yangu. Nimekaribia, lakini siri bado inanificha. Ninakimbia na maumivu, natafuta ukweli uliopotea. Kila ninapofika mwisho, safari inaanza tena. Mara mwili unapotea, mara sauti inaita jina, mara njia inafungwa, mara hofu inazidi. Wale nilioamini wanakataa, ukweli unageuka fumbo. Nilianza kutafuta mwisho wa safari, nikajikuta ndani ya siri.
Halo.
Usumbufu sisi hatutaki.
Ah, nisikilizeni sasa. Nimefanikiwa kuiona ile maiti pale pale mliponiacha, mara ghafla nikajikuta naitwa na kuta basikeli yangu nimechukua maiti nimeleta huku kwa mzee Kabwele huku. Kwa hiyo rudini jamani, naomba rudini, njoo hapa kwa mzee Kabwele.
Kama mwanzo uliukosa, sasa hizi mwili umeupata wapi?
Ah, sasa mzee mimi ningefanyaje? Kuna vitu vingine hivi jamani, tuvumiliane tu. Sio, umesikia? Tuvumiliane. Mimi sio kama mambo yanaendelea napenda jamani, njooni.
Aya, sawa, ubarikiwe na Bwana Yesu Kristo milele amina. Alikuwa kashaanza kugoma goma tena. Huyu naye mtata huyu. Kumbe mtu ukishaanza kumlipa kabisa pesa kufanya kazi anakuwa mzito, ndo naanza kuamini.
Mara mwili unapotea, mara sauti inaita jina, mara njia inafungwa, mara hofu inazidi. Wale nilioamini wanakata.
Samahani mama kwa kukusimamisha hapa, lakini mwanao, maagizo yako nimeyafata kama ulivyoniambia, niende kwa mzee Kabwele, kwa mkwe wangu, nikaipokee ile maiti ama aipokee yeye. Lakini kimeshangaza kitu kimoja, nilivyofika pale kwake hakuna maiti, mlango umefungwa, hakuna mtu anayelia, kuko kimya. Nikasema ngoja hapa niondoke, naona kama kuna tatizo. Sasa nilivyotembea tembea, nilivyofika barabarani nikabana na haja. Umeona, sijajua haja ndogo ama kubwa, lakini nilivyoenda kule kumbe nimebana na haja kubwa. Sijatumia hata majani. Sasa nilivyotoka nimemkuta yule kijana anakokota maiti, yuko peke yake, anaelekea kwa mzee Kabwele. Limenichanganya hilo. Nikasema nimvamie. Nichukue. Nikasema hapana, nitachukua sheria mikononi. Ngoja niende kwa mama. Je, mama unanishauri nini? Niende kwa mzee Kabwele nikachukue ile basikeli na maiti yake nikuletee hapa, tufanye uamuzi mimi na wewe tuzike? Kwa sababu mzee Kabwele hayupo kule, tuje kuzika mimi na wewe, uje kutoa uamuzi. Ama unasemaje mamangu?
Nimekaribia,
Ha? Kwani mimi wewe nilikuelekeza nini? Nilikwambia uende kwa mkwe ukaongee naye aipokee ile maiti. Alafu kingine kama umemkosa ungemsubiri ili uzungumze naye. Sasa umefanya nini? Kamsubiri mpaka uzungumze naye. Hamna kingine.
Mambo hayo. Kumbe mimi nimejiresi. Oh no. And people to die. O'clock weekend nakuja.
Ni nani atafungua pazia? Kifo kina siri gani?
nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia,
Bonyokwa, hujaondoka tu?
Siwezi kuondoka bila kupokea mwili wako. Pokea mwili wa mwanao si watu mzee. Tafadhali. Hapa nyewe ulivyoniacha nipitia changamoto nyingi sana. Lakini sidhani kama muda huu muda wa kuzungumzia changamoto zilizonifika wakati wewe haupo hapa. Kikubwa tu ni kuombe, chukua kwanza huu mwili na mimi moyo wangu utulie mzee. Nahangaika mie. Nalalatika bila kujua nafanya nini mzee. Pokea mwili wa mwanao.
Una uhakika gani kama huyu mwanangu?
Si watu. Wewe ndo Kabwele, wewe ndo mzee Kabwele babangu.
Naam.
Ndo binti yako huyu kwa mujibu wa maelezo niliopewa.
Sawa. Basi mfungue. Kama atakuwa ni mtoto wangu, niko lazima kuyapokea.
Ah, sawa, asante. Asante, kapokea sijui.
Aliondoka na machozi machoni, akiwa na mzigo wa mapenzi. Njia ndefu mbele yake, lakini moyo haukukubali kurudi. Kila hatua ilikuwa hofu, kila usiku ilikuwa swali. Aliuliza njia ya kufika, wakamwambia kwa sauti, nimekaribia, lakini bado kuna giza mbele yangu. Nimekaribia, lakini siri bado inanificha. Ninakimbia na maumivu, natafuta ukweli uliopotea. Kila ninapofika mwisho, safari inaanza tena. Mara mwili unapotea, mara sauti inaita jina, mara njia inafungwa, mara hofu inazidi.
nimekaribia.
Hi! Mbona kama naona mauzauza fulani hivi tena jamani? Mimi nilibeba si watu. Si watu ndio walikuwa wamekaa kwenye hii basikeli yangu. Sasa huu sijui sura ya nani?
Umeona eh? Umeshuhudia eh? Hii sio maiti ya mwanangu.
Nilikwambia umekosea nyumba.
Kuna mchezo umechezeka hapa. Hapa kuna mchezo mzee umechezeka. Mimi nimekuja na binti yako anaitwa Siwatu. Sura yake sio hii. Na hata kijola alichokufia mimi nakifahamu. Nilimnunulia mimi mwenyewe kijola hiko. Sio kijola hiki. Mimi maiti amenibadilishia mimi.
Haijalishi gumu nilionao.
We kaka, hivyo una akili kweli wewe? Nilikuomba unisaidie kubeba maiti kupeleka Sofi Majiji, ukakataa. Leo hii unachukua maiti ya mdogo wangu unawaleta huku. Unanitakia nini mimi wewe?
Dada, kama hii maiti ya mdogo wako, chukua na uondoke haraka. Huyo atakuwa akachanganyikiwa. Nitoe nuksi hapo.
Nimekaribia, usiku umeshuka, njia hazijuli.
We dada, maiti ya baskeli yangu. Hiyo si baskeli yangu mimi jamani hiyo. Mbona mimi sielewi, mbona kama nichanganya au ndugu yako kachukua maiti huyu? Mzee, ile baskeli ni ya kwangu. Na kwenye ile baskeli kulikuwa na maiti yangu. Yule dada ndo kanichezeshia mchezo akachukua maiti yangu mimi kwa sababu haiwezekani. Baskeli yangu ndio ile ile. Alafu mwisho wa siku maiti shuka ile iliyofunga mimi maiti ya Siwa ndio shuka ile ile. Sasa kwa nini maiti ile nyingine? Kwa nini?
Wewe nadhani mwenye maiti kafika na amechukua maiti ya mdogo wake. Ondoka. Sitaki matatizo. Nitakupigia kelele ya wizi.
Natafuta nilichopoteza, lakini kila hatua inaniletea siri.
Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua.
Mimi siondoke hapa. Nahisi kuna mchezo kati ya huyu mzee huyu na huyu dada wanafahamiana. Kuna kitu nimefanyiwa mimi. Mimi siondoke hapa mpaka nihakikishe kabisa maiti ipokelewe na maiti ya Siwa. Siwezi kuja na maiti ya Siwa kutoka kijijini kwetu mpaka hapa maiti ya sura ya mtu mwingine. Mimi siondoke mpaka wafike. Bwana kubwa mpaka wafike tukubaliane hapa kama mbivu au mbichi hapa hapa haijulikani. Inawezekana maiti mara mbili inapotea potea.
Nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo.
Nitakuelekeza kijiji nilipo.
Sasa mpaka lini? Maana nakupigia simu yako upokei. Au umepata bwana mwingine huko?
Mimi sina shida ya mwanaume wala nini.
Wewe uliniaga vizuri tu. Ukienda huko tutawasiliana kwenye simu, lakini cha ajabu nakupigia simu yako upokei.
Mimi nimeshakwambia nitakuelekeza, kaa kwa kutulia. Umenielewa?
Haijalishi gumu nilionao.
Tafadhali shoga yangu, usije ukamwelekeza huyo mtu sehemu ambapo sisi tupo, maana atamwambia mume wangu ambapo mimi nipo na atatufata. Mimi nitaingia matatizoni. Na kuomba shoga yangu, usije ukamwelekeza.
Ndio maana umesikia nilichokuwa nakiongea. Mimi mtu mzima, naelewa kila kitu, wala hata usihofu.
Sawa, na kuamini, lakini pia sikuamini kwa mara nyingine. Kutokana usije ukawa umeongea hivyo kwa sababu mimi nipo hapa, nisije nikaondoka ukaja ukampigia simu kwa sababu umekumbuka mapenzi yenu ukamwelekeza ambapo mimi nipo. Shoga yangu, nitaingia matatizoni. Na kuomba tafadhali.
Si watu kuwa na amani, siwezi kufanya kitu kama hicho. Ndio maana nimemkataa.
Basi shoga yangu, nimekuamini. Maana huyo ukimwelekeza atamwambia mume wangu, atamwambia baba. Mwisho wa siku baba atakuja, mume wangu atakuja, mimi tena nginja nginja nitabebwa mpaka kule kijijini. Hicho kitu sitaki kitokee shoga yangu.
Kaandae msosi tule.
Sawa.
Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu niliona, navuta subira kidogo, nimekaribia, jua langu mvua yangu nimekaribia, utafika bado kidogo, nimekaribia, haya yote ya walimwengu.
Mguu pande, mguu sawa. Mguu pande, mguu sawa.
Hapo ndipo lipopatikana jina lako Asembo, kwa sababu sehemu inayopigwa gwaride hiyo ni Asembo, ndio jina lako. Sasa sijajua baba yako alikuwa jeshini au baba yako alikuwa sehemu gani kwenye kitengo cha serikali, labda pengine sehemu ya gwaride, mpaka kafikiria kukuita jina la Asembo. Tuachane na huko, lakini sijafuata bange. Leo nimekuja na jambo langu bwana. Unajua mimi mwenzako siku ya kwanza nakuja tu hapa, kuna kale kakibinti kale, si kadogo chako kanapumulia kwa mbali, ana kinundu fulani hivi, mweusi mweusi. Yule mimi alinichanganya, ilipelekea mpaka mimi nikawa mnunuzi mzuri wa bange zako. Kwa sababu gani? Kwa sababu yake. Mimi kule kwa Ninja sasa hivi siendi bondeni, kuna masela kibao na sura ngumu. Unaelewa? Mimi kuna wakati nikikaa kule kuna masela mengine kama nikonyeza, afu nasema jamaa vipi anichukuliaje? Umeelewa? Nikasema bwana niende kwa watoto wazuri. Kwa hiyo uwepo wangu wa kuja hapa kila siku kwa ajili ya ndugu yako, si ndugu yako, si mtoto mdogo wako, si ndio unamhitaji. Nampenda kweli kweli. Lakini kumtongoza namuonea aibu. Hata juzi alinihudumia yeye bange. Nikaona aibu kumtongoza. Kwa hiyo nilikuwa naomba unitongozee. Uzuri ni huyu hapa, binti ni huyu hapa.
Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia.
Jamani. Kama mamung'unya anapotingishika tik tik tik.
Huyu binti mimi naishi naye hapa. Hana kwere wala nini. Acha mimi nikakuitie uongee naye. Mimi siwezi kukutongozea babu.
Mimi atanielewa. Sasa mimi kutongoza na kwa niko mbali kifikra. Yaani kuna wakati mwingine mtu akiniambia sikutaki, roho inaniuma kani mtie mgumi.
Babu, kaza, we mtoto wa kiume. Acha nikamuite.
Ah, sawa.
Haijalishi gumu nilionao, nimekaribia.
Lakini kataa nampiga kiwiko. Ewe kaka uendani na mimi sura yako hapo ya mbwa. Pu! Fidamu pwa huyu. Sitaki dharau mimi, kukataliwa na demu inauma.
Navuta subira kidogo, nimekaribia. Jua langu.
Anakuja, anakuja. Piga moyo konde. Tajaa tu kwenye mfumo. Sasa hizi
Salama.
wazazi wako hawajambo?
Hawajambo.
Kwenu napo?
Wote hawajambo. Vipi nyie kwenu? Hawajambo?
Mimi niko sawa. Unajua mpiganaji mzuri ni yule asiyodharau silaha yake. Maana uwanja wa vita si wa raha wala kicheko. Hapa nipo katika uwanja wa vita. Sitaki kuchekesha chekesha nitaonekana demu. Kiufupi mie ni mtoto wa Nyangemba. Nimezaliwa Rufiji Mkongo. Rufiji nzima pale ukiangalia tu wale watu waliokuwa pale na mie ndo handsome peke yao. Nikapewa pale taji la handsome kipindi hicho kabla sijahamia huku. Lakini baada ya kuhamia huku sasa ndo hivyo tena mambo ya jua kali huku baridi, nimekuwa mweusi kapo ya mbwa. Lakini nikikaa Mkongo nakuwa mweupe. Ila tuachane na huko nisionekane kama sijui kutongoza bure. Kwa mbona anazunguka. Mie kiufupi nakupenda. Hata unavyoona hapa nakuja kuvuta vuta bangi hapa, nakuja kwa ajili yako, sio kwa ajili ya huyu. Wewe. Mimi ugonjwa wangu rangi nyeusi, alafu wenye mzigo kama mturubai vile umefungwa. Tuchukulie mzigo wa matikiti afu umefunikwa na maturubai yasipasuke na jua. Ndio wewe ukitembea vile paku paku paku. Nakupenda sana, nahitaji uwe mtu wangu, yaani uwe mpenzi wangu. Si mwenzako kakugusa gusia kidogo? Haja kugusia juu ya hili.
Ameniambia, lakini mimi kule kijijini kwetu nilikuwa na mwanaume. Lakini yule mwanaume hakuwahi kunionyesha mapenzi ya dhati wala kujua thamani yangu. Alikuwa mwanaume wa kunichezea tu. Kwa hiyo tafadhali kakaangu, kama nawe unanipenda, naomba usinichezee.
Mimi ni kuondoe shaka. Kwanza kuchezea watu mimi sijazoea. Mimi nachezea labda pengine mpira. Umeelewa? Mimi sitoweka namba 7, sijawahi kumchezea mtu. Hapa umefika sehemu sahihi na nakuahidi nitakufanya kama mtoto wangu. Nitakulea kama yai. Ukitaka kijola kipya nakupa. Ukitaka nikutumbue vichunusi na kutumbua mwenyewe. Ukitaka nikukisi na kukisi mwenyewe kwenye lips denda. Yaani wewe ukitaka nikukande kande na kukanda kanda na mafuta ya mgando. Yaani wewe tu. Umeelewa? Nipe nafasi.
Kwani wewe unaishi nyumbani kwenu au na kwako?
Aje? Aje? Mimi naishi kwa baba yangu kwa umri huu. Bora nidharau sana.
Mwaka juzi nimepata gunia 15, nimeziuza zile gunia 15, nikatafuta watu wafatwa matofali ya kuchoma, tukachoma matofali, kibanda nimekijenga, kibanda changu mwenyewe. Pale wewe mimi nakaa na mdogo wangu tu. Yaani pale tukisema tunaanzia sebleni, chooni, chumbani, dogo naambia nenda kacheze kwanza. Umeelewa? Wewe tu.
Basi sawa. Mimi nimekupa nafasi, pia nimekubali kwa moyo mmoja. Twende tukaishi huko kwenu, wewe pamoja na mdogo wako na mimi. Manake mimi nitakuwa mmoja kati ya familia yenu.
Ah. Asante Nyangemba kwa kuniza handsome. Usingeniza handsome mimi angenikubali huyu. Mwangalie Gege, mwangalie Maloka anakataliwa kila siku na kina Tausi. Asante. Nakupenda.
Da. Laiti kama ningejua hichi kingekuja kutokea, nisingeruhusu Bonyokwa awe na mahusiano na Siwa. Maana sidhani kama babake na Siwa atamuelewa. Nilishindwa kumpigia mpenzi wangu simu, maana Siwa hakutaka tujulikane tulipo. Sasa Siwa amefariki. Kuna kila sababu ya kumpigia mpenzi wangu simu aje, maana siwezi kuishi mwenyewe huko ugenini.
NIMEKARIBIA, nimekaribia.
Bonyokwa, huo mwili wa huyo binti uko wapi?
Yaani mimi sijui hata nina mikosi gani kila kila. Mimi nilifanikiwa kuitoa maiti kule kule polini mliponiacha kule. Tena maiti ikiwa kwenye basikeli yangu, shuka ile ile mliofunga nyie. Nikaifikisha mpaka hapa. Nafikisha hapa anakuja yule mdada yule ambaye tulimfuata kwetu tukamkosa. Eti anasema oh, maiti yangu umeichukua, maiti si ya mdogo wangu. Maiti hii hapa ya mdogo wangu. Wakati huo mimi nishaifungua. Mzee alikuwa kashaanza kuikubali maiti, nafungua nakuta sura ya mtu mwingine kabisa. Baada ya kuniambia maiti ya mdogo wake, yule mzee akamwamuru chukua basikeli ondoka nayo. Hivi nawaambieni basikeli imeondoka muda sio mrefu hapa. Yaani maiti sina tena.
Sasa sisi tumekuja hapa kumfuata nini? Kwa sababu sisi tulikuwa tushafika mbali. Kwa heshima huyu bwana tu ndo kanirudisha hapa. Nisingekuja mimi. Na unajua fika mwanangu mimi anaumwa. Si nilikwambia? Tunakuja hapa unatuambia oh, si maiti haipo, sijaona mimi na mkosi. Eh bwana mzee vipi?
Haijalishi gumu nilionao.
Jamani, kelele kelele nyumbani kwangu nimechoka. Mnielewa? Mwili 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 mwili. Zoezi la mwili limekwisha. Naomba muondoke hapa. Nitamkata panga moja moja. Ondoka!
Sikiza mzee, wa kumkata mapanga ni huyu, sio sisi. Kwa sababu sisi tumekuja lengo la kumsaidia tu. Lakini tumeona hana akili. Kwa kweli baba unabaki tunaondoka.
Nabaki ili iweje? Nilitamani niweze kumsaidia bwana Bonyokwa, lakini katika hili mimi nimeshindwa ewa.
Kila kila wewe sio kusema hivyo. Kila kila usimfuatisha huyo. Huyo punguane ile mama ni nusu wewe. Kila kila. Ah, jamani ubusara wote umeondoka kila kila ubusara una kila kila wewe.
Sitaki ngonjera. Ondoka. Ondoka nakwambia.
Mzee, mimi mkweo mtarajiwa.
Ondoka nakwambia.
Hata kama mtoto kafa.
Ondoka.
Nisamehe.
Ondoka. Fanya haraka. Huu ndio upumbavu. Ukirudi tena hapa wewe, nitakukatakata vipande vipande. Hebo, unijue.
Mbona hii baskeli sio ya kwetu?
Ni kweli, baskeli si ya kwetu, ila huu mwili ni wa mdogo wetu.
Hii inawezekanaje?
Hebu mfungue kwanza tumuone.
Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu,